Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itaendelea kwa kasi kubwa kushirikiana na wadau wote kutengeneza mpango kazi wa namna ya kuongeza kasi ya kuimarisha huduma za magonjwa adimu nchini ili kuleta usawa na usawia kati ya makundi haya yanayoathirika na magonjwa haya, yajisikie na yenyewe ni sehemu halali kabisa ya jamii na wanayopambana nayo kwamba yanatuhusu wote, wasijisikie wanyonge popote pale. Pia wizara yangu itaendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu kama walivyowasilisha hapa katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma hizi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema haya machache kati ya mengi ambayo ningependa kusema, lakini kikao hiki ni chako na unayo mengi ya kutuasa na kutuelekeza. Sasa naomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe uweze kuongea na hadhara hii iliyoko mbele yako pamoja na Watanzania wanaofuatilia kupitia vyombo vya habari, na sisi tutakuwa watulivu kusikia nasaha zako na kupokea maelekezo yako. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Tunyoshe miguu kidogo eti. Tumekaa sana, si ndio? Haya, 1 2 3 tukae. Habari zenu. Nikushukuru Mheshimiwa Waziri kunikaribisha kwenye kipaza sauti nizungumze na waliopo hapa, lakini kwanza nitambue uwepo wao, na kwa sababu shughuli hii ni adhimu, basi nianze na wanaohusika na shughuli hii, na si tulioko hapa wa serikali nitawatambua mwisho. Kwa hiyo nianze kutambua uwepo wa mwenyekiti wa Leaky Mara Rare Disease Foundation Bi Sharifa ambaye yuko hapa, lakini nitambue uwepo wa makamu wa rais wa Tanzania Society for Human Genetics, lakini pia nitambue uwepo wa wazazi wenzangu wa watoto tunaowazungumza hapa. Nitambue uwepo wa wanahabari ambao wao ndio watabeba habari zetu hizi na kutusaidia kutoa sauti. Nitambue kuwepo kwa wadhamini wetu waliotufanya tuweko hapa wote kwa pamoja, ambao wametusaidia kwenye hili. Lakini sasa nirudi kumtambua mganga mkuu wa serikali ambaye yuko hapa, madaktari na maprofesa mlioko hapa, mwakilishi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tambue uwepo wa naibu waziri elimu na mafunzo ya amali, lakini pia Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, waziri wa sayansi na teknolojia ya habari, na pia uwepo wa Mheshimiwa Dorothy, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, na uwepo wangu mwenyewe. Ndugu zangu, inaniwia vigumu kuzungumza, lakini kwanza nimshukuru Mungu kwamba ametuweka hadi leo na nimeweza kuhudhuria shughuli hii. Mwaka jana niliahidi nitakuja, majukumu yakanizidi, lakini niliwakilishwa vizuri na aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii, na alirudi na kunipa ripoti ya yote yaliyoendelea. Lakini kutoka pale mpaka leo nili lose touch kwa sababu mambo ni mengi, tumeingia uchaguzi na nini, sijawasiliana na wazazi wa watoto hawa. Lakini waahidi tu kwamba sasa tuko pamoja bega kwa bega. Lakini niseme kama nilivyoanza kusema kwamba inaniwia vigumu kuzungumza baada ya magwiji wote wa haya maradhi kuzungumza, Na nadhani nitakuwa sina kikubwa zaidi cha kitaalamu kuzungumza, bali hapa nitazungumza siasa na commitment yetu serikali kwa wagonjwa hawa. Kwanza niwashukuru sana waandaaji wa maadhimisho haya, yani Ali Kimara Rare Disease Foundation kwa kushirikiana na Tanzania Society for Human Genetics, lakini pia wafadhili wote ambao wamefadhili mkutano huu, Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, kwa sababu walipokuja kwangu direct nikaambia hapana, rudini kwenye wizara husika, piteni huko na wenye wizara wataniandikia nije, lakini nawaahidi nitakuja, ila fuateni ile procedure. Kwa hiyo nashukuru sana waziri, umelipa umuhimu hili jambo na leo tuko hapa pamoja. Nawashukuru wote mlioko hapa kwa kuona umuhimu wa kuweko hapa, aidha tumeguswa na hali ya watoto wetu au sisi wenyewe ni wazazi kwa njia moja nyingine, lakini au watu wa huduma kama madaktari wetu waliokuwepo hapa. Lakini mshukuru sana mwakilishi kutoka Zanzibar kwa kufunga safari kutoka Zanzibar mpaka hapa, na kwa sababu wanaougua ni Watanzania, na kama Watanzania lazima tuweke nguvu ya pamoja kuwatambua na kutoa matibabu yao. Kwa tunakushukuru sana na turudishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kwamba tunashukuru mmekuja. Nimshukuru pia Dr. Ndugulile kwa commitment yako toka jambo hili limeanza mpaka leo hii tunavyozungumza hapa. Niwashukuru kila mmoja aliyeshiriki katika kufanikisha jambo hili, lakini shukrani zangu hazitamalizika nisipo washukuru sana panelists, wale waliokuwa wakijadili pale. Nilipata fursa kukutana na Mama Jamud, nikamuuliza, akanieleza na aliniletea kikombe cha Jamud ambacho nakitumia mpaka leo, na nikikitumia namkumbuka mjukuu Jamud. Lakini swali baada ya stori yote nikamuuliza, mwenzio amelibebaje swala hili? Akaniambia mwenzangu yuko very very supportive. Baba Jamud, naomba nikupongeze sana sana sana, kwa sababu vinginevyo yangekuwa yale aliyosema Profesa Karim kwamba hii nuhusu umeileta wewe nyumbani, hii nuhusi imetoka kwenu mwanamke na sio kwa mwanamume. Lakini kidole kile sio tu cha mume peke yake, mashangazi wa mume, sie mawifi, wakwe, wote lawama zinakwenda kwa nani? Kwa mwanamke. Umetuletea kitu gani hiki? Utafikiri labda mwanamke ndiye anayetengeneza kile kiumbe kule tumboni na akataka kitoke namna ile. Kwa hiyo niwashukuru sana na nakupongeza sana Baba Jamudi, sana sana wewe na familia yako, sana sana. Lakini ndugu zangu, kabla sikuendelea, kuja kwangu hapa, bosi wangu anajua kwamba nakuja nakutana nanyi leo na amenipa salamu niwafikishie. Mheshimiwa Rais anasema ustawi wa afya za Watanzania ni wajibu wetu kama serikali. Utambuzi na tiba ni jukumu la sekta husika. Lakini kama serikali tuko tayari kujenga mazingira wezeshi ili watoto wetu hawa waweze kutambulika na kupata tiba kama wanavyopata watoto wengine, kwa sababu suala la tiba ni haki ya kila Mtanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yuko pamoja nasi na yuko tayari kuwezesha mazingira ya kuweza kuwapa haki yao ya matibabu watoto hawa. Hizo ndizo salamu za kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, nimefurahi kuwasikiliza wataalamu wetu waliotueleza kuhusu magonjwa haya. Wametueleza kuwa magonjwa adimu ni magonjwa ambayo huwapata watu wachache sana duniani, kwa wastani wa wagonjwa mmoja kwa kila watu 200,000, lakini inabadilika nchi hadi nchi.
Kuna nchi ambazo wamepunguza kama tulivyosikia hapa, lakini kuna nchi ambazo hasa za Kiafrika kila tukigundua tunasema hili jipya adimu na kwenye hili jipya adimu, yanakuwa mengi kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini nataka niwaambie mambo haya si yetu tu Tanzania, kama ilivyosema, kuna nchi nyingi huko ambazo na zenyewe zinayo na watu maarufu wanayo, lakini tunapishana katika uwezo ya kukabiliana nayo, matibabu na kuyatambua. Lakini niseme kwamba magonjwa haya yanabainisha uwepo wa watu milioni 30 kwenye jumuiya ya Ulaya na takriban wagonjwa milioni 25 nchini Marekani wenye magonjwa adimu. Kwa hiyo hata nchi zilizoendelea nao, Mungu ni Mungu yule yule pahali popote pale. Anapotaka kushusha kiumbe chake cha aina hiyo, ukishusha popote pale. Lakini nataka niseme hata tulioko hapa na baada ya kusikiliza wataalamu, najua tumo hapa wenye magonjwa adimu ambayo tulikuwa hatujijui. Tuko hapa ndani. Tukijipeleleza vizuri tutajikuta tunayo. Na yana majina ya kitaalamu ambayo ukiambiwa Kiswahili chake, kumbe ilikuwa namuuliza Dr. Dorothy na ndugu Lile, sijui nimesema neno gani hapa, nikaambiwa ndo nini? Nikaambiwa kutoka damu sana bila kuzuia. Kumbe hiyo mbona mimi nayo pia. Nikaambia mbona mimi nayo pia. Mimi nikijikata udogoni mpaka sijui kutafutwe mrututu sijui mdude gani uwekwe hapo ndio damu ina clot. Vinginevyo naweza nikablidi siku nzima. Nilipokuwa nikiingia labor room ni shughuli ya kuzuia damu izuie isiendelee kutoka. Kwa hiyo nikasema hayo mbona hata mimi nayo. Kwa hiyo nikasema kama mimi ninayo, wengine hapa wanayo. Hatuyajui tu na yanasemwa kitaalamu, kitu ambacho hatujui kuyatafsiri. Lakini hali ulimwenguni ni hiyo. Lakini niseme kwa bara letu la Afrika hakuna takwimu sahihi zinazosema tuna wagonjwa wangapi, kama tulivyokuwa Tanzania hatuna. Sasa hivi ndio tumefanya commitment ya kuanza kuwatafuta na kuwajua ili tuwe na hizo takwimu ambazo zitatusaidia kuweka huduma zao kwa jinsi kwa kiasi watakachokuwa. Lakini tunakadiria tu kwamba kwa Tanzania inawezekana kuna uwepo wa 3% mpaka 5% ya magonjwa haya ambayo ni sawa na wagonjwa 600,000 mpaka milioni 3 ya idadi ya Watanzania wote. Haya ni makisio, lakini watakapofanya takwimu kamili tutapata takwimu za kutosha. Ndugu zangu, niseme kwamba magonjwa haya ni sawa na magonjwa mengine, lakini hayakuwa yanajulikana au kama yanajulikana ni kwa kiasi kidogo, na pia hayakuwa yanasemewa. Sasa niseme kuwepo kwangu hapa leo kuna mambo mawili makubwa. Moja, niko hapa kuja kujifunza, kusikiliza na kupata uzoefu wa wazazi wa watoto kama ulivyotolewa, lakini pia uzoefu wa watoa huduma, ili ninapokwenda kurudi kufanya kazi zangu nijue mambo haya kwa upeo wake, ili tunapopanga sera niwe na upeo na nione sera za aina gani zinapangwa kwenye mambo haya. Na nikiri kwamba kuwepo kwangu hapa nimejifunza mengi leo hii. Vinginevyo nilikuwa najua Ali Kimara, nilikuwa namjua Jamhuri, nilikuwa namjua yule wa Masudi Kipanya. Hao matatizo yao nayajua na nilikuwa nawajua vizuri. Lakini sikujua kuna wakina Gertrude hapa na wakina nani ule Jaka Mwambi ambao wamesoma vizuri na wako vizuri na wanaweza wakaendelea na kazi zao. Kwa hiyo nimejifunza mengi kuweko hapa. Lakini la pili, nimesema niko hapa kusikiliza sauti za wasio na sauti. The voice of the voiceless. Na ndio maana leo hapa tuko sote, sekta mbili tatu za serikali tuko hapa. Lakini uwepo wangu kama makamu wa rais Ni kuja kuongeza sauti yangu kwenye hawa watu wasio na sauti au wenye sauti ndogo. Nataka niwaambie kwa uwepo wenu hapa, adhimisho hili leo limeongeza sauti ndani ya serikali yetu. Mganga mkuu yuko hapa, waziri wa afya yuko hapa, naibu waziri wa elimu yuko hapa, Dr. Margaret anayeshughulika na kitengo yuko hapa, mtu wa bima yuko hapa. Wote tumesikia matatizo na tunapokwenda huko tutakaa kitako tuende tukayafanyie kazi. Kwa hiyo kuwepo hapa kwetu ni kusikiliza sauti ya wasio na sauti. Lakini nataka niwaambie kutoka maadhimisho haya kwenda mbele, sauti yenu sasa ipo. Mnachotakiwa ni kujikusanya zaidi na mhakikishe kwamba sauti inapaa na kupaa na kupaa, kwa sababu mwanadamu ni lazima akumbushwe. Ingekuwa hakuna kukumbushana, basi adhana zisingekuwepo, kengele za kanisani zisingekuwepo. Nani ajui Jumapili anatakiwa akasali? Lakini ikifika nde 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 wanakuiteni. Na sala nyingine ni hivyo hivyo. Lakini niseme kwamba wataalamu wameeleza pia ugumu wa maradhi haya au magonjwa haya katika kufanya uchunguzi, kupata tiba, na kwa yale yasiyokuwa na tiba kupata huduma za afya na kusaidia kukabiliana nayo. Ndio zile leo nimesikia neno zuri hapa, huduma shufaa. Ni neno zuri sana Wizara ya Afya wamekuja nalo. Maana hata kama hayana tiba, lakini basi mtu apate shufaa, huduma shufaa ziwepo, aweze kupunguza makali ya yale maradhi na aweze kuendelea kuishi. Tumesikia pia changamoto za watoto wanaoishi na magonjwa adimu na wazazi na walezi wao, ikiwemo gharama kubwa za matibabu na tiba. Halikadhalika changamoto ambazo madaktari wanakumbana nazo katika kushughulikia watoto hawa kwa upande wa tiba. Ndugu zangu, nimefurahi kujua kuwa wataalamu wetu wakishirikiana na wizara wamefanya jitihada za kuorodhesha na kufungua kliniki maalum za baadhi ya wagonjwa adimu. Nimeambiwa kuwa kuna wagonjwa takriban 150 wa ugonjwa wa lupus. Lupus sijui ni kitu gani, watatuambia madaktari. Mimi najua kuitamka lupus. Wagonjwa zaidi ya 1400 wa usonji, na kuwa kumeanzishwa kliniki maalum ya wagonjwa wa hemofilia. Ili neno hemofilia ndio wale wenye damu isiyoganda, si ndio? Pamoja na mimi, katika hospitali ya Muhimbili. Na pia matibabu kwa wagonjwa wa selimundu na watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi yameendelea kuimarishwa nchini. Na hili mimi ni shahidi kwa sababu nimeshakwenda moja katika shughuli zao pale Muhimbili Moi, tulifanya pembeni hivi. Nimekwenda, ni watoto wengi, lakini nashukuru kwamba wizara pamoja na wataalamu wetu madaktari wanajitahidi sana kwenye hili, sana sana kwenye hili. Nawapongeza sana, na hapa nitoe wito kwa wazazi wenye watoto wa aina hii, kama alivyo Mama Jamudi, kama alivyo Sharifa na wengine, kwa sababu tutasikika na Watanzania wote. Basi nitoe wito kwamba wasiwafiche watoto hao. Wenzao wameanza kujionesha. Si rahisi mtu kumchukua mtoto wake kama Jamudi akajitoa, huyu mpigeni picha, onesheni, fundishieni, ili watu wengine waamke. Si rahisi, lakini wamejitoa ili kuamsha wengine. Si rahisi kumuona Ali na mapira yake na nini na maoksijeni yake, anapigwa picha, anawekwa. Kwa mawazo yetu ya kizamani, unasema hey, vibaya, msimtoe. Lakini wamejitoa ili wengine wasome, sauti ikue, lijulikane na serikali, tubaini matatizo yaliyopo, tubaini haja iliyopo ili tuweke huduma vizuri, lakini na wazazi wengine nao wajue kwamba kumbe sio wangu peke yangu, ni wale pale wapo, ngoja na mimi niende. Kwa hiyo nawapongeza sana. Nizungumzie kauli mbiu ya maadhimisho haya. Kauli mbiu inasema usawa kwa waishio na magonjwa adimu, yani Equity for People Living with Rare Disease. Hii ni kauli mbiu itakayotukumbusha sote kwa nafasi zetu kutowasahau watoto waishio na magonjwa adimu na kuweka mazingira mazuri ya kisera, kitaasisi na kisheria ya kuhakikisha kuwa Watanzania hawa wanapata haki sawa kama wengine wowote na kutoachwa nyuma. Kauli mbiu hii inabeba kilio cha haki, kilio cha usawa na kilio cha utu. Uzuri, haki na usawa mbele ya sheria na katika kupata huduma ni matakwa na wajibu wa kikatiba ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kilio hiki ni haki, mnadai haki yenu kikatiba. Nasi kama serikali ni wajibu wetu kutii na kuhakikisha kwamba haki hii inapatikana kwenu. Na ndio salamu za Mheshimiwa Rais kwamba yuko tayari kuweka mazingira kuhakikisha haki ya watoto hawa inapatikana. Kwa ajili hiyo, sera zetu na mipango yetu wakati wote inatutaka kuhakikisha tunazingatia usawa. Vile vile tamko la viongozi wa dunia la malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals, linatutaka serikali zote duniani kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma katika safari ya maendeleo. No one is left behind. Na ndio maana Wizara ya Elimu wanajipanga sasa kuwa na walimu wa majumbani. No one should be left behind. Kama tumesema elimu ni bure kwa watoto wote, watoto wote, watoto wote wapate elimu. Wizara ya Elimu, naomba mkaze buti katika hilo, kwa sababu mmeanza na Alikimara, lakini wapo wengi majumbani na hamtawajua mpaka mfanye utafiti, mjue wapi wapo, muidentify, muweze kuwapa huduma husika. Wizara ya Afya, uzuri wao wanafatwa, mtu anambeba anakwenda naye katika kituo. Lakini niseme jengine na nalopenda kuwahakikishia kwamba serikali yetu haijaacha nyuma watoto wanaoishi na magonjwa adimu, na ndio maana kama alivyosema Dr. Makubi, mimi makamu wa rais niko hapa leo. Niko hapa leo kutoa commitment ya serikali. Kwa hiyo niseme tu kwamba inawezekana hatujafanya vya kutosha, lakini dhamira kama alivyosema Profesa Karim, dhamira tunayo, nia tunayo, dhamira tunayo, na sababu ya kufanya mazingira wezeshi ya kuwatibu watoto hawa tunayo, kwa sababu ni watoto wetu na katiba yetu inatutaka tufanye hivyo. Kwa hiyo ni commitment ya serikali mbele yenu kwamba tunakwenda kushughulikia mambo haya. Na kama alivyosema waziri na mganga mkuu kwamba serikali sasa tumeanza vitengo kadhaa vya kushughulikia magonjwa mbalimbali, seli mundu, mgongo wazi na vichwa vikubwa, kuna kansa kwa ajili ya watoto, kitengo tayari kimefunguliwa, kuna mambo mbalimbali ambavyo vimefunguliwa, na tutakwenda kufanya zaidi ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora za afya kwa watoto wetu, kwa wananchi, lakini hasa kwa watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ndio watakao kuja kujenga Tanzania ya kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mambo yote haya pamoja na yale ambayo tumeshaanza kuyafanya. Lakini kumezungumzwa hapa swala la gharama za matibabu. Nataka niwaambie kwamba serikali inatoa huduma za matibabu kwa subsidy, Kiswahili chake ni punguzo, kwa ruzuku kubwa sana. Kwa sababu kwa mfano ukichukulia swala la huduma ya kipimo kwa ajili ya uchunguzi wa plastic au plastic pneumonia, anemia, mgonjwa atatakiwa kuchunguzwa au kuchangia gharama ya shilingi 46,000, ndicho anachotakiwa kuchangia. Lakini gharama halisi ya uchunguzi huo ni 150,000. Tunakwenda kwenye operation za moyo za Dr. Janabi. Operation moja inaanza milioni ngapi Dr. Janabi? 8. 8. Inaanza milioni 8 na kwenda juu, inategemea operation gani na moyo ukoje. Serikali inasema changia milioni 2, si ndio? Milioni 2 ili tufanye operation. Na kama huna, njia imewekwa, ustawi wa jamii.
Wakupe vielelezo ambavyo huwezi, na tunakwenda unapata matibabu. Lakini kuna kesi ambazo zinakwenda pale mtu hana alichonacho kidogo katoa, lakini wanafanya operation kuokoa maisha, na badili yake wakihakikisha hana, basi nenda nyumbani, rudi nyumbani. Lengo ni kuokoa maisha. Kwa serikali inatoa punguzo au ruzuku kubwa sana kwenye mambo ya matibabu, kama inavyotoa punguzo kubwa sana kwenye mambo ya maji, sababu ukichukua gharama ya drop ya maji ni kubwa kuliko nani mwananchi anavyoichangia katika matumizi yake. Vile vile gharama za elimu ni kubwa kuliko kile ambacho tulikuwa tunakichangia, lakini sasa hivi fortunately tumesema elimu la kwanza mpaka form 4 hamna cha kulipa wala kuchangia. Tutachangia michango midogo midogo, mwanafunzi anakwenda field trip, sio anakupelekwa wapi kusoma, hicho tuwachangisha, lakini mengine inakuwa hakuna kuchangia. Sasa niombe kwa yale mengine yaliyozungumzwa hapa, kwa mfano upatikanaji wa vielelezo kutoka ustawi wa jamii unachukua muda, zungushwa ni nyingi sana. Niwaombe sana na nitazungumza na TAMISEMI kuhakikisha wanaweka maofisa ambao wanatambua umuhimu wa watu kuugua na kupata matibabu na kurahisisha mfumo wa kupata vielelezo vya kwamba mimi sina uwezo na kwenda nikatibiwe na serikali. Lakini kuchangia matibabu ni muhimu sana, vinginevyo serikali itashindwa kuendesha matibabu kwa Tanzania nzima kwa gharama zilivyo za matibabu. Kwa hiyo na ndio maana tunakuja na sera ya bima kwa wote Tanzania. Maana ya bima ni nini? Maana ya bima ni sawa na kucheza upatu. Mimi ninalipa, wewe unalipa, kila mmoja wetu hapa analipa 30,000, 40,000. Umeumwa mwaka huo utakwenda utibiwe bure, wewe na familia. Hukuumwa mwaka huo umechangia mwingine akatibiwe, kwa sababu 40,000 yako unayoitoa wala haitoshi kwenye matibabu unayokwenda kupata. Lakini kwa sababu hatuumwi wote kwa mwaka mmoja, wale wengine wanakuwa wamechangia wengine wapate huduma ya afya. Kwa tunakuja na sera na sheria ya bima kwa wote Tanzania. Tunataka Wizara ya Afya wameliburuza kwa muda mrefu, tunawataka sasa waimalize, tuichambue ndani ya serikali, tuipeleke bungeni na tuone tutakavyoweza kwenda nayo. Lakini Watanzania wote tutachangiana kwenye matibabu yetu. Umeumwa mwaka huo utatibiwa, hujaumwa umechangia mwenzio. Hivyo kwa niseme kwamba serikali yetu ina kila nia ya kuhakikisha kwamba, na nimekuja kuahidi kuwa tutatimiza wajibu wetu kwa moyo mkunjufu na kwa bidii zetu zote. Mbali na huduma za kiafya, pia tumechukua hatua kwenye upande wa utoaji wa elimu. Kama nilivyosema, elimu sasa ni kwa kila mtoto, na uzuri zaidi mkurugenzi ametuambia hapa, wanakwenda sasa na kuangalia hali za watoto. Tuna shule za watoto wenye mahitaji maalum, tuna elimu jumuishi kwa wale ambao wanaweza kujumuika na wenzao, lakini tuna akina Ali Kimara na wakina Jamudi na yule wa Masudi Kipanya ambao wanahitaji mwalimu awafuate nyumbani, na wengi wenzao kama hao. Yote Wizara ya Elimu, kwa sababu sera yetu ni elimu ya lazima, darasa la kwanza au chini ya darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, kila Mtanzania apate elimu hiyo. Kwa hiyo tumesema ni bure, hakuna kuchangia, ili watoto wetu wapate hivyo. Lakini tumeambiwa hapa kwamba kutokana na mkutano kama huu uliofanyika mwaka jana, kama nilivyosema, Wizara ya Elimu sasa wameanza kuchukua hatua za kufanya marekebisho kwenye wizara yao. Sasa nafurahi kwamba tayari baadhi ya watoto wameshaanza kupata hizo huduma, lakini niseme pia nimefurahi pia kusikia Ali Kimara anasoma nyumbani, na alipopelekewa mwalimu alianza darasa la 3, kwa sababu Bi Sharifa alianza kumsomesha mwenyewe A, E, I, O, U, baba, mama na nini. Kwa alipoanza shule kaanza la 3, lakini anafanya vizuri kuliko walioko madarasani. Hata yule wa Masudi Kipanya anafanya vizuri kwenye eneo alilolichagua kuliko walioko katika maeneo hayo ambao wako madarasani. Kwa hiyo Tunaona kwamba kuna vitu vimejificha ndani ya watoto hawa ambao tukiwasaidia, tukiwajengea mazingira, vile vitu vitajionyesha. Na mifano ipo hapa, wakina Gertrude wako hapa, wakina Jaka Mwambi wako hapa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawajengea mazingira mazuri, wapate elimu vizuri ili waendelee kusoma. Nitoe wito kwa watu maarufu ndani ya Tanzania. Kule nje wenzetu, watu maarufu ambao na wenyewe wanaugua haya mambo, wamebeba haya mambo, wanayapigia debe na kufanya yajulikane na kusapoti hizo foundation kama za Ali Kimara Foundation na mengineyo, na kwamba kumbe hata ukiwa nayo unaweza kufanya vyovyote tu. Nitawatajia watu hapa ambao wana maradhi sitayataja wasije wakatushtaki, lakini mjue kwamba na wao wamo kwenye nani hilo kundi la wenye hayo maradhi adimu. Watu kama Toni Braxton, Lady Gaga, Justin Bieber, Selena Gomez, Brad Pitt, Angelina Jolie, Kim Kardashian na uzuri wake wote ule na bodi la kutengeneza, lakini pamoja na Venus Williams mcheza tennis maarufu. Hawa wote kila mtu ana lake. Sasa hapa tunatofautiana. Kwa Ulaya, kwa sababu wameendelea sana, vipimo vyao ni vikubwa sana, pengine wakija wakitupima tuliomo kwenye holi hapa nusu tutambua tuna rare disease. Sasa wao kila mmoja kapewa lake, huyu ana psoriasis sijui, huyu ana lupus, huyu sijui ana Lyme disease, huyu sijui ana nini, kila mtu ana lake, kwa sababu wenzetu wanacheki afya zao kila siku na nini na nini, wanajulikana hivyo. Lakini aka wako vizuri, wanaendelea na maisha yao. Kwa nasi kwetu tukiwajengea uwezo wataendelea na maisha yao. Wakina Gertrude hawa wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo hawa sasa ndio waliobeba hili jambo na kulipigia debe ili wengine wana nini. Sasa mimi niseme tuendelee na utafiti wa maradhi haya, lakini tunapoendelea na utafiti, takwimu tutakazozitoa au hali tutakayoieleza ya utafiti isishitushe, isilete hofu kwa watu. Tujue tu kwamba ni jambo la kawaida. Hata hawa niliowataja wanayo, na ndio leo kila mtandao leo kavaa nini Kim Kardashian, katoa nini, sijui nani Bieber, sijui kaimba nini leo. Lakini kumbe they are suffering the same way ambayo wakina hapa wanasafa. Lakini sema jingine, ukimsikiliza Mama Jamudi, story ile yote aliyoinarrate, unamuona Mungu yuko hapo katikati, katanda hapo katikati. Mama Jamudi stayed for 3 years, hana mtoto, pengine maskini alisali, sijui simsingizie, lakini Mungu kampa mtoto ambaye atamfungua Mama Jamudi kujua mambo haya kwa upana zaidi, na babake kwa upana zaidi. Lakini pengine ni mtihani ambao Mungu anakupa na kutizama, utanishukuru, utanikufuru. Alhamdulillah, familia imeshukuru, wanatunza vizuri sana mtoto, vizuri sana mtoto wanamtunza. Na mmemsikia anavyopigana hapa, baba na mama wanavyopambana mtoto wao aishi, na inshallah Mungu atampa umri wake. Kwa hiyo tunapopata watoto hawa, wazazi wenzangu, tusijinyonge. Mama Jamudi amesema lipi la kukauka nikakonda, kila mtu akajua na shida, lipi? Yule pale, yule pale. Ukimtupia jicho baya, baba Jamudi atapigana humu ndani, lakini na baba yuko strong. Kwa hiyo mengine ni mitihani tu tunapewa, Mungu anatutizama, utakufuru, utashukuru. Letu sisi ni matunzo. Kwa serikali tunaahidi matunzo. Niwaombe wazazi wenzangu, nanyi jitahidini kutunza watoto na tuwapende pia.
Nafahamu ndugu zangu, changamoto ni nyingi, lakini kama nilivyosema, serikali tumezibeba na tutakwenda kuzifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunapunguza. Hatutakuwa uwezo, labda hatutakuwa na uwezo wa kuondosha zote, lakini tutapunguza jinsi hali itakavyokuwa inaruhusu. Tumetoka mbali kwenye sekta ya afya. Yamesemwa hapa, tulikuwa kila kitu ni India, kila kitu ni India. Leo mambo mengi ni Tanzania, mengi ni Tanzania. Dr. Janabi hakujua kwamba atakuwa bingwa wa kupasua mioyo ya watu na ataipasulia Tanzania. Alisoma, lakini hakujua leo atakuwa na likitengo kubwa mpaka nchi jirani wanakuja Tanzania. Kwa hiyo tumetoka mbali, polepole tunakwenda, tunakwenda, tunakwenda. Na kwa sababu ni maradhi ya adimu na hayakuwa na sauti, sasa yamepata sauti na wenyewe vifaa vyao vitakuja. Vitakuja, tutawapa matibabu yanayostahiki. Sasa nitoe tu wito kwa taasisi zinazohusika, kwanza Wizara ya Afya na Elimu, kuandaa mpango mkakati maalum kwa wagonjwa wenye maradhi ya adimu ili kuongeza visibility, uonekane wao kwa magonjwa haya na tiba zao. Kuwe na mikakati maalum kama tulivyoweka mikakati ya maradhi ya kansa, tulivyoweka mikakati ya maradhi mengine, lakini elimu nanyi mliweka mikakati ya wengine ambao wako handicapped, mliweka mikakati na sasa wako vizuri, na naomba hili nalo likaekewe mkakati. Lakini pia kuongeza bajeti za huduma za wagonjwa hawa. Kama nilivyosema kwamba sasa tumelijua, tumelisikia, tutakwenda kuongeza bajeti ya huduma. Waziri wa Afya, unapokwenda kupanga bajeti yako kuanzia mwakani, kajifungu kama magonjwa adimu kaweko pale ili waweze kupata nafuu ya yale walioyasema. Na katika ile sera yako ya tiba shufaa, basi na wenyewe uangalie. Lakini pia kutoa elimu kwa umma kuhusu uwepo wa magonjwa adimu na kuhamasisha wazazi na walezi wenye watoto hawa wasijifiche, bali wawapeleke ili wapate matibabu. Kazi hii tutaifanya sisi serikali, lakini waombe sana vyombo vya habari. Iteni hawa watu, wahojini, watu wengine wawaone, wawasikie, ili nao waamke. Kuna mfano mzuri wa Mtanzania ambaye anaishi Marekani, Millen Magese, ambaye yeye alikuwa na tatizo kubwa la, sijui kama nitaweza kulisema, endometriosis. Mimi najua terminology za kiuchumi, hayo ya kwenu. Endometriosis, eh? Nimelisema kama mtaalamu. Alikuja hapa, wakati anakuja ameshafanya operation kama 18 kule Marekani au 20 na nakumbuka operation ambayo alikuwa anakwenda kufanya nyingine ni 23 kwa tatizo hilo. Lakini akaja akaingia kwenye vyombo vya habari akalisema, na baada ya kulisema wengi wakasema, ha, mbona tuko wengi? Sasa magonjwa yale yamekuwa maarufu mahospitalini, kila mtu anakwenda hospitali, anakwenda hospitali, na wengi wao wamefanikiwa kupata watoto sasa, akiwemo yeye mwenyewe amefanikiwa kupata mtoto na amewasaidia na wengine kupata watoto, kwa sababu ni tatizo ambalo linatibika. Lakini zamani huko tulikuwa tunasonona tu, mchemshie patakuva, unajua patakuva.